Sio starehe ya wachache. Stima inakuwa haki ya kila Mkenya. Sasa wewe mtu ya Tharaka ujipange. Huyu jamaa anasema kwake bado iko giza. Sasa wewe ujipange vizuri. Ndio nimekujia hiyo maneno. Tunaelewana? Si ni mzuri tupange stima hata huyu jamaa akuwe na stima kwake? So mimi nataka niseme asante sana, ndio nimekujia hiyo project. Vile vile nimekuja hapa kwa sababu hatutaki msafiri mwende mbali kutafuta huduma ya serikali. Hapa Kathwana tumeanzisha immigration office, tumeweka pale mambo ya kutafuta ID, mambo ya kutafuta huduma ya serikali. Sasa tumeteremsha kutoka Chuka imefika Kathwana, tutasukuma ifike mpaka Marimanti. Ama mnatakaje watu wa Marimanti? Si namna hiyo? Mwaka uliopita tuliongeza mambo ya waalimu. Tuliajiri walimu 56,000 wapya shuleni, weke usawa katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishia kwamba nilikuwa nimepanga tuajiri walimu wengine 20,000 mwaka huu. Kidogo imeteleza, lakini tena tuhakikishe wale ambao tuliajiri kama interns, sasa tumesema kabla ya Disemba tutawafanya wawe pensionable, ndio tuhakikisha kwamba wanasomesha wetu kwa njia ya sawa sawa. Tumekubaliana watu wangu? Kubaliana. Vile vile nimekuja hapa kuwaeleza, tulisema hawa kina mama mboga watafanya biashara mahali kuna heshima. Tunajenga soko mpya tano Tharaka Nithi County. Na mimi nakuja hapa leo kuanzisha hiyo mradi ya kujenga the first 5 markets katika Tharaka Nithi County, na tumewapatia milioni 450 ya kuhakikisha kwamba tunajenga hizo soko, ikiwemo soko kubwa tutajenga kule Chuka. Tunaelewana? Ndio mazao yenu kutoka shambani mkivuna, muwe na mahali ya kuuza vizuri, muweke pesa kwa mfuko, ndio tuweze kusonga mbele. Vile vile hapa Tharaka Nithi County tumekubaliana tunajenga program yetu ya affordable housing, kwa sababu tunataka kupanga ajira ya hawa vijana. Vijana mko area? Mko area? Tumesema kama wewe ni architect, quantity surveyor, electrician, plumber, hata mtu ya mkono, hata yule mtu ambaye ni mason, hata carpenter, hata yule mtu wa kujenga ujenga vile nimeona mwenye wanajenga hapa, tunataka tuwapange katika program yetu ya affordable housing, ndio vijana wawe na ajira, tupate makao mazuri, na tunajenga nyumba 200,000 kila mwaka Kenya, ikiwemo Tharaka Nithi ambayo awamu yetu ya kwanza tumepanga nyumba 3,000 na tunahitaji vijana 5,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Tharaka Nithi mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema kazi ni kazi? Ama tulikubaliana namna gani? Tulikubaliana kazi ni kazi. Wale vijana wanasema wako tayari, nione kwa mkono. Bas, mimi niko chonjo pia, tutapanga hiyo kazi. Hawa viongozi wenu watawaeleza mahali tutaanza na hiyo kazi ndio tuweze kusonga mbele. Vile vile mimi nataka niwaulize watu wa Tharaka Nithi County, katika hiyo program yetu ya housing, program yetu ya markets, program yetu ya maji, program yetu ya electrification, kusomesha watoto wetu, mimi nawaomba tuungane, tuwe kitu kimoja kama watu wa nchi moja wa taifa letu la Kenya. Jana nimeunda serikali ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu sasa nimesema hakuna haja ya kubaguana tena. Si tunataka kulipa ushuru pamoja? Si tunataka kulipa madeni pamoja? Si tunataka kufanya maendeleo pamoja? Si watu wote wanalipa ushuru? Sasa tuungane, tutengeneze serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itushughulikie sisi wote, mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Ama mnataka tuendelee kugawana? Tuungane ama tugawane? Wale wanasema tuungane sisi wote, nione kwa mkono. So wananchi wa Tharaka Nithi, mnakubali tuunganishe Kenya iwe moja, ndio tusukume maendeleo na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele? Hebu nione tena kwa mkono wale wanasema tuunganishe Kenya yote. Kwa hivyo mimi nawauliza Wakenya wote, hakuna haja ya kuharibu nchi yetu, hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya vita.
Kuharibu mali ya wananchi, kuiba mali ya wengine, kulete maafa. Mimi nawauliza Wakenya, tuungane, hatuna nchi ingine, nchi yetu ni moja. Tukiharibu hii, hatuna mahali pengine pa kwenda. Ama kuna mtu wako na spare nchi ambaye tunaweza kuhamia huko sisi wote? Si hii ndio yetu? Si hii ndio tumepatiwa na Mungu? So tuungane, tuichunge, tuilinde, tuhakikishe ya kwamba tunapanga maendeleo, tusilete maafa, tusilete vita, tusilete fujo, mali isiharibike, tuwe ni watu wa kujenga mali. Mimi nataka niwashukuru kwanza nyinyi watu wa Tharaka Nithi, nyinyi ni watu wa bidii sana. Ile shida tulikuwa nayo ya chakula, nyinyi mmetusaidia kutatua. Nimekubaliana na huyu gavana wenu ya kwamba bei imefika 2500, yeye atasukuma ifike kila mahali sehemu hii, ndio tuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata mbolea kwa bei nafuu, tuzalishe chakula, tuondoe njaa, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana Tharaka Nithi? Mimi nawashukuru tena, mumenipatia Profesa Kithure Kindiki. Huyu profesa ndio waziri wetu wa usalama. Kule Lamu amepanga, kule North Rift hata wale bandits wamehama. Huyu mjamaa anatosha ama hatoshi bwana? Aendelee asiendelee? Wale wanasema aendelee, nione kwa mkono.